Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ba'd. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwatambulisha wana Azhari mwenzangu pia ambaye na yeye amekuja kama sehemu ya washiriki katika harusi hii kutoka kwa upande wa mume, lakini yeye ni daktari pia ambaye amesomea kutibu binadamu. Sasa wanapokuja wanatukuta wenyeji wao tuko kwa sehemu kama hizi, ni vyema pia tuwakaribishe na muwatambue. Dr. Nochka, huko ulipo ungesimama pia ukawapungia mikono, ishara ya kuwasalimia. Nanu, ungesimama ukawapungia mikono. Alafikra Magashi, huyu tulikuwa naye kule Cairo, yeye alikuwa anasomea udaktari wa binadamu na sisi tulikuwa katika upande wa saikolojia, na tulifanya field pamoja katika hospitali ya magonjwa ya saratani ya Mashariki ya Kati inaitwa Mustashfa 57. Ndugu zangu, nimeambiwa niongee kidogo. Katika nafasi hii ya kuongea kidogo, ningelipenda niongee mambo manne ambayo mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakichangia ndoa zetu kuharibika. Sehemu ya kwanza ni communication, mawasiliano, ambayo kwa lugha ya Kiarabu unaweza kuita al-ittisal, mawasiliano baina zaujaini, kati ya mke na mume. Kwa nini mawasiliano? Kwa sababu leo umemuoa mke wako, umemtoa Kigoma na wewe unatoka Burundi. Ni wazi kwamba mawasiliano yenu inawezekana mkashindwa kuelewana kutokana na tabia ya mazingira mnayotoka au tofauti wa malezi mnayolelewa. Kwa hiyo tones ambazo zinazotakiwa kutumika zikaachwa au zikatafsiriwa vibaya. Yawezekana ukawa unatoa tones kwa niaba ya kurekebisha, halafu mkeo akaona kama vile umemfokea, au wakati mke anamwambia mume wake kwa lugha iliyokuwa nzuri, mume naye akafikiri kwamba amedharauliwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kama hamtokiangalia vizuri na kusomana saikolojia zenu, yawezekana baadaye ikachangia kuleta matatizo. Lakini jambo la pili ni selfishness, ni ule ubinafsi. Ubinafsi unakujaje? Ubinafsi unaweza ukawa katika njia za matumizi, unaweza ukaja katika njia za rai na maoni, kwamba wewe mwanaume ukaona kwamba ndiyo una haki zaidi ya kufatwa katika kila jambo, na mwanamke hata kama ana maoni mazuri, ana mawazo mazuri, lakini akawa hana nafasi ya kukushauri, kiasi kwamba baadaye akajiona kwamba ni mnyonge na unamfanyia labda masala ya ukatili wa kijinsia. Inawezekana ikawa ni sababu itakayopelekea ndoa yenu kuvunjika. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ujue kwamba haki ya kushauriwa haijalishi kwamba wewe unajua sana au ni kiongozi, lakini kiongozi aliye mwema ni yule ambaye anayekubali ushauri kutoka kwa mwenza ambaye wanaishi naye. Na mimi mara nyingi huwa nasema kwamba ukiona mke na mume wanakufa maskini, ujue mmojawapo anamficha mwenzake yale ambayo anayoyafanya. Lakini ukatekeleza hayo ukaondoa ubinafsi, ni kwamba mtaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini kuna ubinafsi ambao unaofanyika katika upande wa matumizi. Leo tunapozungumza, kwa mujibu wa research ambayo iliyofanyika mwaka jana na Voice of America mwaka jana katika mji wa Kigoma, walitembelea katika maeneo mengi ya kibiashara, waliwakuta wanawake wengi ndio ambao wanaojishughulisha na biashara. Lakini sababu ambayo iliyopelekea wao kujishughulisha na biashara hizo ni baada ya kufanyiwa ubinafsi na waume zao, kwamba jukumu la kuhudumia ni jukumu la nani? La mwanaume. Tumefahamiana vizuri? Jukumu la kuhudumia ni jukumu la mwanamume, lakini wanaume wengi ni wabakhili kiasi kwamba yale mahitaji na haki za msingi za mwanamke zinakuwa hazitoki. Hivyo basi imekuwa ni sababu na msukumo wa kuwafanya wanawake kwenda kujiingiza katika biashara. Lakini namna gani wanapata biashara hizo? Mmoja kati ya vitu vinavyosababisha wapate biashara hizo kwa wepesi zaidi ni rushwa ya ngono, kwamba wale wanaotoa biashara mfano Kibirizi na maeneo mengine ni lazima watake rushwa ya ngono ili watoe zile samaki au dagaa. Sasa jiulize, kama unahemelewa, kama haubebi majukumu yako kama mwanaume ndani ya nyumba, nini kitakachotokea au ni mambo gani ambayo yametokea? Maradhi, heshima inakuwa hakuna na mambo mengine kede kede. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo beba majukumu hayo. Ndio maana utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha weka wazi kwamba walwalidati yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, kwamba ni jukumu la mwanaume kuhakikisha kwamba anatoa huduma, kula, kulala, kuvaa vizuri kwa nani? Kwa mke wake. Na jambo lingine ni malimbikizo, kulimbikiza mambo. Kwa mfano, unaona dosari kwa mke wako au mume wako, hautaki kuliongea lile jambo, unaona bora nilimezee. Tabia ya moyo wa mwanadamu kisaikolojia huwa unafikia mahala unachoka na unaamua kutumbuka. Sasa unaweza ukalimbikiza dosari ambazo umeziona kwa mke wako kwa muda mrefu, halafu siku ambapo unaposema kwamba linakuja kufunguka, ndio unasikia hapa sitaki cha mwadhini wala mnadi sala, kwamba kila mtu aende na nini na maisha yake. Sifa ya mwanamume au sifa ya mke, unapoona jambo au dosari kwa mwenza wako, basi kuwa haraka zaidi katika kurekebisha dosari ile isiote mizizi na matokeo yake yakawa ni mabaya. Tumefahamiana vizuri? Lakini jambo lingine la nne ni masuala ya matarajio. Watu wengi leo wanaweza wakasikia imetoka mahari milioni 1.5, milioni 2 au milioni 3. Mke akabadilisha mawazo, akaona kwamba kule anapokwenda yawezekana mambo yakawa ni mazuri zaidi, akajiandaa kuweka mrija kwa ajili ya kunyunyiza upande wake mwenyewe, bila kujua kwamba yeye anatakiwa kuwa mwenza na mke wake na mume wake kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa maisha yao kwa ujumla. Sasa matarajio yale ambayo leo wanawake wengi wamekuwa nayo, lakini pia wanaume wengi wamekuwa nayo, inafikia mahala kwamba kuna wanaume wanamuoa tu mwanamke kwa kuwa ana mali, anajua hapa mimi baadaye nitafanyaje, nitateleza. Au ukoo wake una mali, hapa nitafanyaje, nitateleza. Au mwanamke anaolewa kwa mume ambaye anajua hawa wana mali, basi itakuwa ni sababu kupitia mali ile ya kuchota na kwenda kufanyaje, kiasi kwamba hata ile bajeti yenyewe ya namna gani mwanamume anatakiwa aendeshe kulingana na kipato chake, kikiongozwa na usimamizi wa mwanamke, imekuwa inafanyaje? Imekuwa inakosekana. Sasa Kubwa mno. Tumefahamiana vizuri. La mwisho ni tuhuma. Pamekuwa kuna desturi ya mke kumtuhumu mume wake kwamba ni mzinifu na kumtupia uzinzi, aidha mume kumtuhumu mke wake. Tumefahamiana vizuri. Nafikiri haya inazoeleka kwamba ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida kwa wale ambao nyoyo zao zimetulia katika imani, wanafata manhaji, misingi ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili katika Uislamu ni kosa na limekatazwa. Tumefahamiana vizuri, ni kosa na limekatazwa kuishi kwa kudhaniana. Sasa usione kidogo labda simu ya mke wako imepata meseji halafu wewe ukariati moja kwa moja, au simu ya mume wako imeingia meseji au kapigiwa na mtu asiyefahamika, basi ukariati moja kwa moja, hamtodumu katika nini? Katika ndoa. Mmoja anatakiwa awe ni mpuuzi, japokuwa kuna kuhisi na kuchunguza, si ndivyo? Tulichokatazwa sisi ni kuchunguza mfumo wa maisha ya watu, bali tunaruhusiwa kufanya suspect, uchunguzi, ili kuweka hali ya mazingira kuendelea kuwa nini? Kuwa salama. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo ninyi ambao tayari mmeoana leo, kupitia nyinyi sisi tunaweza kupata darasa katika nini? Katika mifumo ya maisha yetu, tukaenda kurekebisha. Lakini pia tuhuma hizo yawezekana zikajengwa na watu ambao wanaotoka nje yenu nyinyi, aidha watu wa familia inayowazunguka au marafiki ambao wanakuja kutengeneza dhana kwa ajili ya kuwaonyesha nyinyi, kwa ajili ya kutaka nyinyi mfarakishane. Tumefahamiana vizuri? Kwa ajili ya kutaka nyinyi mfanyaje? Mgombane. Na hii tabia wanayo mashoga, wanayo ndugu, lakini wanayo marafiki. Sasa jihadharini kupokea taarifa za nje zisizokuwa na nini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ambao mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakapokujieni mtu ambaye ametoka nje ya toa ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaleta habari za uongo kwa niaba ya kuogombanisheni, kwa niaba ya kukufanyia kukuingiza fitna, kwa niaba ili muachane, mgombane, fatabayana, kwanza zifanyieni nini? Uchunguzi. Je, habari hizi nimepewa ni za uhakika au sio za uhakika? Kwa nini msije mkachukua